Makao inakuwaje mzee baba, mimi naitwa Tizo na hii Tizo Media. Eh bwana, AKM Mbeya nambari moko as always 254. Kuna mwanangu Captain Nyota TV kwa nyuma ya kamera. Eh bwana, fanya unyama wake hapa. Tuko na Timatsi ama mkali wa Enderera, au sio bwana? Timatsi ni kati ya wasanii ambao ni wameamua kutumia kwenye jenda ya kihome home, unaelewa, kimiji kena nini, lakini mambo ni mengi sana, lakini nadhani pia imempeleka vizuri kwa sababu ndio sahihi imemweka kwa map kabisa. Inakuwaje Timatsi?
Yo, mi niko poa bro.
Upoa mwanangu?
Safi kabisa.
Maisha yanaenda au sio?
Fresh. Tunanawiri bro.
Eh bwana.
Yeah.
Nadhani huu mwaka hatujaifanya interview nadhani kama sijakosea, na nadhani last time tukifanya interview ulikuwa vingine, sasa pia umeendelea, na maana kwamba consistency, yani consistency bado ume maintain kwa vile vile. Siri ni nini mwanangu kwa game? Siri ni nini?
Ah, siri ni kujituma sana, kuomba Mungu na pia ushirikiano ndo kila kitu. Unajua tuna hard work sana, unajua.
Aha. Au sio bwana?
Yeah.
Nimeona sasa umeongeza ma bling bling, mazee, magoldi magoldi. Ah, cameraman.
Nini?
Eh, cheki mapete moja moja, cheki mwanangu hapo, alafu pia hivi hebu nipe bei faster faster sana na chain.
Fresh. Monyao, monyao, monyao. Ah, hizi pete hizi zilitoka German hizi, au sio? Zilishuka kutoka German.
Ngoja.
So hii sijui bei, lakini hapa na hapa fresh.
Eh.
Hizo tibo 20 zinakufa hapa na hapa.
So ngoja, hizi zilizotoka. Angalia Timatsi. 1 2 3. Hizi so zilitoka jama uliletewa ama zilifika?
Ya niletewa. Niletewa zawadi ya.
Zawadi zawadi ya. Eh, na
Kuna shabiki yangu aliniona TikTok akapenda, akasema niko na zawadi yako, alivyoshuka akaniletea. So hizi ni zawadi.
wa kike wa kiume.
Wa kike.
Nilijua tu. Bwana sawa. Na hapa bei ngapi? Gai bei na hii na hii.
Hapa na hapa blue bro, nakufa kabisa.
10 10.
Yeah.
Ndani kwetu hapa ama nje?
Ah, hapa kwetu Msomali huyu.
Hebu jua ngara ngara ukimwona hivi mwanangu.
Msomali. Si ndio bwana, lakini Msomali huyu, Msomali yeah.
Au sio bwana? Sawa, unajua nikiona mapete mapete kama hayo unanikumbusha enzi za Susumila. Unajua Susumila ni kati ya wasanii ambao wamekuwa ni akikaa hivi, yani mtu wa mapaka kitu wa mapete. Hivi umechukua mfumo kwa Susumila unavaa mapete ama pia wewe ni hulka yako kuvaa mapete?
Ai, urembo tu huu bro, urembo. Si kwamba eti nimechukua kwa mtu, urembo tu, lakini pia mi napenda, au sio?
Ah, mapete.
Yeah.
Mziki vipi mzee?
Mziki fresh bro. Yeah, mziki fresh. Nashukuru Mungu umenipeleka mahali pazuri. Yeah.
Au sio bwana? Kati ya watu ambao wanalipwa sana na TikTok ama kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenda kupitia mtandao wa TikTok, naongelea artist ambao tunawajua kwetu hapa ni Timatsi. Hivi ningetamani kujua mbali na vile vitu unavifanya pale TikTok, yani vitu gani vingi ambavyo vinakuvutia sana vinakufanya mpaka kila siku mimi siwezi kataa kuingia TikTok, Timatsi?
Unajua wasanii wengi wanapotea haraka kwa sababu kama mi tayari nikitoa ngoma baada ya mwezi ama miezi miwili, so pale katikati wanapotea, image inaenda. So ukiniona niko kule TikTok bado nalinda ile image, so mahali popote ndo mtu akiniona najua oh, ni mtu fulani yule, unaona. So naimba, lakini sasa nafanya comedy, yeah.
Au sio? So pia Timatsi ni comedian.
Yeah, mi ni comedian mbaya sana, sitaki mbwaki ni kawaida mi, kabisa.
Ngeza tu. Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, naweza sema kama sitakuwa sijakosea, nadhani hapa kwetu kwa haraka haraka vile wasanii ambao wengi sana wanaingia live sana ni Timatsi nadhani na Kidis, kama sijakuwa nakosea. Kidis na Timatsi hao ni watu ambao uwezo wakosa wako, yani uwezo wakosa wako live kwenye mtandao wa TikTok. Watu wako wanasema kwamba labda kule naona mashabiki wenu wakubwa wako TikTok sana, ama ni zile gifts ambazo mnazipewa pale, ama inakaaje?
Okay, gift ni mtu apende mwenyewe, unajua ni roho ya mtu, lakini pia ukiwa kule, unajua kuna wengine waweza fanya show kule, kwa sababu mi nikiingia mimi before niongee, mi huwa nasema naandika pale, siwezi ongea mpaka kitu fulani, unaona. So wakituma naanza kuongea, so napenda wanapenda si bure bro na,
So unapiga show kule kabisa.
nafanya show mi live kule TikTok, yeah.
Eh.
Kila kitu bora pesa bro. Mi hata ukaniita chumbani kwako umelala na mtu wako.
Chumbani kwangu.
Sikiza huko. Si chumbani kwako venye umelala na mtu wako useme ti njoo nifanyie show na kuja perform mimi.
Oh. Eh.
Unajua mi nataka pesa bro.
Oh.
So kila mahali ni pesa.
Pesa.
Yeah.
Nishakuelewa.
Yeah.
Hivi ni pesa gani ambayo maybe ushaitoa kubwa sana ya TikTok ambayo inakupa kila siku? Ni pesa kubwa ambayo ushaitoa ya TikTok.
Pesa kubwa I think 58,000. Hiyo ndo pesa kubwa ambayo nilitoa TikTok.
Na ni kwa sababu zile live wengine wanakwambia, "Ah, wewe utafanya nini wewe?" Lakini mimi mwenyewe najua nachofanya. Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, Enderera, hebu niulize kidogo Enderera ilikaaje kaje mpaka mkajipata kwa video nini vitu kama hizo. Enderera ilikaaje kaje?
Okay, Nderera nilipigiwa simu mimi na jamaa mwingine anaitwa Zul Empire.
Naam.
Huyo ndo alipiga simu akasema kuna surprise yako nimeifanya, we nenda mahali fulani, nenda Kubwa Studio utapata maelezo kila kitu pale. So nilipofika pale, I think beat ilikuwa iko Eko ashaanza tayari kuandika, ndo hivyo tukavaa. Yeah.
Ah, si kama surprise uko hujui.
Ah, mimi nilikuwa sijui, yeah.
Na huu mzee mlifahamu vipi na huyu Zulemba?
Zul Empire nilimfahamu kwa sababu ya Dogo Rich. Ya Dogo Rich ndo aliniunganisha naye, lakini mengine ndo mimi nikajiongeza, unajua. Yeye alifanya tu ile kama mimi Tizo, wewe ndo Tizo, huwa anafanya hivi, ana support music nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi ndo nikapush ile tu, nampigia vipi, umeamkaje, unaendeleaje mzee wangu nini na nini, unaona. So akanambia niko na 1 2 3 nitafanya. Na mwenyewe hata nilikuwa hiyo story nimeacha, lakini akaja akanifanyia, yeah.
Aka blaze pale.
Na aka bless, yeah. Na ame bless na imeblessika kweli, yeah.
Au sio bwana? Sababu nimeona tayari ngoma imeenda vizuri, mapokezi yako poa sana. Labda pia unaweza zungumzia swala la kwamba mapokezi mitandaoni ama mitaani watu wanasemaje?
Mitaani ngoma imeingia kwa sababu I think jana nilisikia kwa mix, jamaa tayari kwa mix, jamaa Madisco Fumbi wameanza kuicheza, unaona.
Tayari.
So nashukuru Mungu, yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, Tima, sasa wajua sasa hivi venye watu waga wanasema kwamba watu ambao wanajulikana mitandaoni ama maybe mitandao sana ni tofauti na ground. Kwenye ground hivi inakuwa ni kipengele kidogo.
Mimi najulikana ajabu ground hata kuliko huko mitandaoni. Wallahi bilahi, mimi huniweki mahali popote. Hii Mombasa, wacha hii Mombasa, hata kule 002 kule.
Kwale
Kule Kwale, mbali na nyumbani, kwa sababu nyumbani kule basi nkivumbi chenye, lakini mbali na nyumbani yani nishaenda, nashukuru Mungu, ni image yangu imeenda, sio vile sana, lakini imeenda, yeah.
au sio? Au sio bwana? Sasa wasema kwamba mziki sana sana ni hiyo mambo na language barrier, una sana sana unabisa sana kimijikenda kihomu sana. Yani umeamua iwe hivyo lakini mix mix. Inaleta picha nyingine ambayo pia kuna mtu anasema kwamba mbona unaimbia tu wa Mijikenda huku wengine watakufikia vipi? Kuna mashabiki watakao kuelewa haelewi nyimbo zako. Hivi una balance vipi kuhakikisha kwamba una
So mimi nawajibu kisomi, unakujibu wewe wafikishie ile akachuu ya Diamond, unajua aliongea nini?
ongea nao basi pale akachua damu.
Akachuu chu sijui unajua aliongea nini? Ah, tuongee ule ukweli.
Mimi sijui.
So mziki hauna limit bro. Sawa. Oh, Zambe silhit. Haya wakachuu jamaa anapiga show mpaka kule Ulaya, au sio? Sasa mziki hauna limit. Kama kitu ni Mwenyezi Mungu amesema wacha mimi nikubless hivi upite hapa. Utaimba Kigiriama, Kisanya, kinini, wewe utaenda. Mziki hauna limit. Yeah, mwenye ambaye anakwambia changanya bro, huyo hakupendi huyo. Kwa sababu hajui akili yako wewe unawaza nini. Mimi naweza pengine mimi mziki wangu wa kusikizwa huko mbinguni, wewe unaniambia nichanganye, unataka nini? So mtu ukiona anakwambia oh, sijui changanya bro, ah, huyo hakupendi huyo.
Au sio?
Yeah, kama una support support tu, kitu kizuri kizuri. Sawa? Hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sasa hebu tu kidogo tukuache kidogo swala la muziki, turudi upande wa hii mambo na content creation sasa, kwa sababu unajua mwanamuziki huwa amechanganya vitu vyote viwili, na sasa naweza sema kwamba Timatsi ni kati ya wasanii ambao pia kwenye content creation pia wako sana, unaelewa? Na sasa tunakuona sana na Ruby Kache na wale wasichana wengine. Wewe by the way una rende, lakini
Mimi niko na rende, unataka yupi uongele yupi? Print yule wa mzungu na mimi ama unataka Ruby, wewe unataka tuongele yupi?
tawagusia wote. Tuongelee Ruby. Siku hizi hatukuwa tunaongea kina nani hawako sana karibu na Ruby sana sana.
Mimi niko karibu naye japo tu sielewa. Yule ni baby mama, yule hawezi kwenda mahali popote. Yule ni baby mama.
Mama yule.
Yaani I think nikimpigia simu wakati wowote twakutana, twafanya yetu, au sio? Contact nini twafanya. So yule haendi pahali popote. Yaani yule yuko hapo bavuni. Yeah.
Sasa inasemekana sasa tangu apate kazi ya radio, yani hamna ukaribu sana sasa.
Ah, ukaribu vipi? Na pengine yuko busy kule na mimi niko busy na mambo yangu, lakini kuongea tunaongea. Yeah.
Nali mimi tunaonyesha kwamba ni ule ukaribu ambao mlikuwa nao before inge radio, ulikuwa daily mko nyote pale mtaani nini mashuti.
Yeah. Okay.
Sahi kwa sababu pia unajua hatuwezi kuwa pamoja sana, atakula nini ama mimi nitakula nini. Unaona, so yuko kazi, anaambie kama Jumatano tukutane, tuingie location tushoot hivyo. Yeah.
Basi yuko gym.
Yeah, yuko gym. Alafu sasa kitu chengine, so elewa kule gym bwana, walimu wanamfunza sana. Unaona, so yuko busy sana kule. Bwana.
Walimu wanamfunza sana.
Sana. Mi nataka kidogo mwili, so si juzi juzi mlikuwa naye, mlimuona, si ndio? Shape inakuja.
Ako very by the way ako sawa.
Shape inakuja, si Sasa ndo hivyo.
Shape inakuja vizuri kabisa.
Sasa vitu kama vile pia artist anafaa afanye, au sio? Mi mwili wangu ni wa gym bro, nitaenda soon. Mi nikipiga, japo nikipiga sana na furaha kitambi na mimi mwenyewe sitaki tumbo, au sio? Bwana, lakini pia soon nitaenda huko. Nitaongeza. Nitaongeza chest.
Kwa hivyo oh, atakuongeza kifua.
Yeah.
Kwa sababu unajua kama mama yako anapiga gym alafu wewe uende gym kidogo na kipengele.
Sasa siku zote siuelewa gym yeye ni apige wewe mwanzo mwanaume kamili bro si wa gym. Unaona, ni wa kutafuta lishe au sio? Si mwili wa gym, ni mwili wa kutafuta lishe na mambo mengine zaidi. Lakini si mwili. Ukiona mtu yuko anajisifia kabisa mimi niko na six pack, inaleta pesa hiyo.
Oh, kwa hivyo bora kitambi ni bora hela.
Mambo ya kawaida, huo ni mwili Mwenyezi Mungu amekupatia, lakini we tafuta lishe. Kuheshimika bro ni pesa. Au sio?
Nishakuelewa.
Yeah.
Bwana sawa, wajua sasa as we speak, kama kuna msanii ambaye ana ukaribu na wasanii karibu ya wote. Tuseme tu kweli ni Timatsi.
Ni mimi.
Ana uwezo wa kufanya ngoma na mtu yoyote. Lakini mbona Timatsi haujakaa mstari wa mbele sana kama tunaona wasanii watu wa kutusua, yani wa kujua ama inakaje kwa nini?
Okay. Unajua hiyo inahitaji, unajua bro, mi najisimamia mimi, unajua wengine wako na bahati, wako na mameneja, so ukitaka kufanya ngoma unaongea na manager nini na nini, vitu kama hivyo, lakini mimi ni mimi. Unaona, so najituma kimimi mimi. Soon inshallah Mwenyezi Mungu naweza kumwambia Ruby, kaa hapa nifanyie ABCD ABCD upande wangu wa muziki, lakini pia yeye naye ashaingia radio, so ni presenter. Yeah.
Ulikuwa na plan hizo kwamba wewe meneja wako ama unamaanisha nini?
Yule ni mtu ambaye amenibeba, mi namshukuru cause amenibeba tangu sijulikane naingia hii Mombasa mpaka saa hii nikipita najulikana, so ni mtu ambaye namshukuru, amenitoa mahali akaniweka mahali. Yeah.
Sawa, umaarufu mtandaoni na maybe ukiwa mtaani unakupa changamoto yote?
Hiyo ni lazima, lazima. Kuna kwengine ukiona hauna 50 ya kufika pale majaoni itabidi unajificha sasa. Ama unaona mtu amevaa nini inaitwaje ile mask alafu cape mpaka hapa jamaa, yani
Basi. Nikumbusha mtu fulani.
tunafanya vile kwa sababu hatuna pesa bro. Ni pesa hakuna. Wewe kama mwenye pesa utachukua gari bro. Unajua utachukua gari. Nitachukua gari yangu utaniona. Lakini nafanya vile kwa sababu sina pesa bro, nifike wapi?
Okay.
Shanzu.
Kwa hivyo wale wasanii ambao tunaona wanapiga maski wengine sijui wanavaniwa na kujificha sababu ya kuziba aibu tu za pesa.
Bro, ngoja nikwambie. Siku zote shows za huku ni kweli, lakini mi huwa naongea ule ukweli.
Uko real, unaongea real, yeah.
Yeah, ukiona mtu kama huyo, either ye mwenyewe anapenda ama mchunguze mfuko wake. Sawa? Kwa sababu mimi naweza kuwa sina pesa lakini nataka niende pale town. Nitafika vipi na sina gari hapa? Ngoja nijizibezibe lakini ndo naniona sasa nimekuwa kama inaitwaje ile, kuna movie fulani yule jamaa anashuka hivi na inaitwaje? Ulicheka inaitwaje?
Ngoja, umesema jamaa sio na nini?
Amevaa hivi red, sijui anaitwaje yule jamaa. Ulaya nawe.
Majuu. Kama Spider-Man.
Majuu. Spider, yeah. So naona tunakaa kama spider, yeah, tunakaa kama maspider kwa sababu gani?
Umesema jamaa sikuwa nimeelewa.
Hatuna ule uwezo, lakini nikiona uwezo mimi navaa, nitavaa mask na niko kwenye pira langu.
Ah, haiwezi. Lazima nionekane kabisa sambusa.
Hawezi. Tena mkono si sambusa hivi naoachilia wote kabisa. Hata ukitaka si lazima salamu, ukiona mkono nishakusalimia ndio shapita kabisa.
Au sio?
Yeah.
Bwana sasa, juzi kulikuwa na issue, unajua ni Kilifi bado, Kilifi County hiyo bado. Kulikuwa na issue na mwanetu pale anaongelea Mheshimiwa George Kithi.
Alikuwa na story kwamba anataka mlete Mbosso kule, sijui kufanya hivi. Ikawa gumzo, kila mtu anapinga, mbona ngoja ngoja Mbosso aje Kilifi aje kufunza wasanii jinsi ya kumonetize ama jinsi ya kufanya sijui show zenu mjue mapato yake, vitu kama hizo.
Anataka mlete wapi huyo Mbosso man? Angalia, unajua watu wanakosea. Mi nataka niongee tayari.
Ongea kweli.
Watu wanakosea kwa sababu ule Mbosso ni aje aimbe na akina mama kule wakuuza nini pale, aimbe aende zake achukue pesa 4M ngapi aende, lakini si kwamba atakuja funza. Wewe unajua Kilifi kuna wasanii wangapi?
Ah, ni wengi sana.
Huo mpaka wa Kilifi hata huyo anataka kumleta anaujua. Sasa tuongee ule wengine wako karibu na Gariseni, msanii sana naimba na bado uko Kilifi County, si ndio? Ndio hivyo sasa. Huyo wa Gariseni atakuja Kilifi ama atafuatwa huko Garissa akafunzwa? So atakuwa anakuja media tour ama atakuwa anakuja show?
So kauli yako kuhusiana na kifanya ndio kauli yako.
Hakufanya poa by the way, tuongee ule ukweli, hakufanya poa kwa sababu huwezi kwenda mahali alafu urudi useme uende huko alafu ndo utaje wasanii wa Kilifi. Mi nimekuja kwa sababu no, mbona wakati unaenda huku hujasema mi nataka niende nikamiti na Mbosso niongelee hili swala lenu. Anajua shida yangu, mi nataka nini huko mziki, kwa sababu kwa mziki mi sitaki melody ujue.
Utaki mbele.
Mi nafanya trending bro, sitaki simbi sana, sibani pua mimi bro. Mulungu ni mbom shom shom na nani shom shom.
Jump.
Haya, huyo Mbosso ataweza kuja nifunza kweli? Ya nataka sibembelezi mike mimi.
Oh, trend.
Bwana we. Sasa yeye alikuwa ni atuweke, au sio? Ajue tutaka nini.
Lakini mbona kiweka show watu wengi wanajipeleka kwamba nataka kufanya show sio 5,000, 10,000
Mimi wacha nikwambie ule ukweli kabisa. Mimi hakuna show hata ile ya juzi niliperform pale, nilifanya kupigiwa simu kutoka kwa ofisi yake na tukaelewana mimi na hao. Nasikia wenzangu na mimi before nishike ile mic bro, mimi pesa yangu ilikuwa niko nayo full tayari.
na ukalipwa. Kwa sababu nasemekana kuna watu wengi hawajalipwa mpaka leo.
Unajua? Na sikula ile pesa yenye wale walikula 10 10, mimi sikula 10 bro. Na mimi ningekula 10 ile mic ningeongea tayari, mimi no sina haya bro nawe. Ningeenda na kamare, mbona mzanipa 10,000? Live. Unajua? Ndio hivyo bro. Angalia.
Bwana, unajua kama kuna watu ambao ukifanya interview nao utacheka mwanzo mwisho yani. Ah, huyu mwamba ni mmoja wao mzee. Uko sawa? Eh bwana, sawa okay, tukimalizia malizia maybe mipango ikoje kuhusiana na ngoma yako ya Enderera?
Okay.
Labda umepangia nini maybe plans zako za kutoka hapa pia ivuke maybe Nairobi kule, vitu kama hizo.
Ile navuka tayari kwa sababu hiyo wiki ijayo naingia huko jiji. Na niko na media tour Nairobi. So hiyo kuenda kule lazima. So niangalie mpaka wale ambao hawajui kikwetu wawe wanaimba, ndio jue kwamba huu mziki wetu lazima tujivunie na vya kwetu pia sisi tuko navyo, tumezaliwa navyo.
Ndio kabisa. Au si?
Si eti kila siku twasifu, oh, huyo nini, huku nyumbani mwanzo. Charity begin at home bro. Yeah.
Ah, bwana mimi naona sina la ziada. Ongea na watu wako TikTok basi.
Okay, mi nawapenda, au sio? Tena muende pale YouTube msubscribe, au sio? Mnifollow, au sio? Pia msubscribe Tizo Media, au sio? Captain Nyota TV. Hayo ndo mpango mzima, ni subscribe. Umbea ubuyu, anaitwa ubuyu kama huo mtakuwa mnaupata hapo.